Polisi watatu katika kaunti ya Nakuru wamesimamishwa kazi baada ya kushtakiwa kwa kosa la kuhusika katika visa vya uhalifu siku chache zilizopita. Charles Shikami, Steve Mwongera na Francis Gitau walifika mahakamani Kericho mapema leo na kushtakiwa kwa kosa la kumteka Adul Swaibu Kampanya na jaribio la kupata mali au hela kwa njia ya ulafi. Kamche Menza na taarifa zaidi.
Watatu hawa waliotiwa nguvuni na maafisa wenzao kwa kudaiwa kuhusika katika kisa cha uhalifu mjini Kericho usiku wa Jumamosi wamekana mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi Lilian Kinale, likiwemo kosa la kumteka Adul Swaibu Kampanya na jaribio la kupata hela kwa njia za udanganyifu. Watatu hao akiwemo mwanamke huyu aliyetajwa kuwa mshirika wao wamepewa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja na mdhamini wa kiasi sawa, huku wakili wao David Mong'eri na Erasta Sorina wakiwatetea kuwa watatu hao walikuwa safarini kutoka Kisumu kikazi na kwamba hawakuhusika na kisa hicho. Mratibu wa idara za utawala katika eneo la Rift Valley Gideon Amala amethibitisha kuwa watatu hao wamesimamishwa kazi wakisubiri matokeo ya kesi. Hapo kesho maafisa wawili wanaodaiwa kuhusika visa vya wizi wanatarajiwa kufikishwa kotini. Wawili hao wanadaiwa kumwachilia mshukiwa wa wizi na kisha baadaye kupatikana na mali iliyodaiwa kuibwa katika duka moja mjini Kabarnet, Baringo. Visa vya polisi kukurubiana vibaya na raia vimeshuhudiwa mjini Nakuru siku za hivi karibuni, huku mbunge wa Njoro akikashifu kisa hicho.
Sisi raia tunajua iko baadhi yao ambao huwa wanashirikiana na majambazi sugu, wanakodisha silaha zao. Kwa hivyo ningetaka wale ambao wameshikwa wachukue hatua za dharura, wapelekwe mahakamani ili iwe funzo kwa hao na wale wengine.
DCIO wa Nakuru James Lelia amesema kuwa hawatozembea katika kumchukulia hatua polisi yeyote atakayekiuka sheria. Kamche Menza, KTN News, Nakuru.